Kwa upande wa Amber Lulu ambaye amestep in kwenye Refresh and recent ameachia kazi yake mpya, of course baada ya kukaa kimya kidogo kwenye muziki. This time around amekuja na kazi yake mpya, ngoma inaitwa Walete, ambaye amemshirikisha Kusah. Speaking of Kusah, by the way, wawili hawa wamekuwa kwenye rumors tofauti tofauti mitandaoni, inavyosemekana kwamba wana mahusiano zaidi ya marafiki, nikimaanisha kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, ndio inavyosemekana huko mitandaoni. Lakini leo tupo na Amber Lulu na amezungumza zaidi kuhusiana na hilo. Of course baada ya kazi yao kuachiwa, watu kama walipigia mstari swala la wao kuwa na mahusiano, but stories zilizopo on top of that, we know kwamba Aunty Ezekiel inasemekana ndo ambaye ana date Kusah right now. Sasa inakuwaje hapo Amber? Huhisi kama utakuwa unamkosea Auntie at the same time na kuhusiana na mahusiano yenu, is it true or not?
Mi Kusah sio nini? Kusah sio mpenzi wangu, ni mwanangu tu. Kama nikitaka kupindua anti naweza nikampindua, kwani shida gani? Kusah ni mwanaume, anaangalia vitu vyake yeye ambavyo anavihitaji. Sijui mambo ya anti, sijui mimi na Kusah, sijui nini. Mimi naamua, mimi ni maamuzi kwa mimi mwanamke. Yaani hata ningemfanyia chochote, mimi hamna mwanaume anaweza kupindua. Kwamba hata ningekuwa na studio sio tuna shoot ningeweza kumpindua, lakini sijajisikia kwa sababu Kusah sio vibe zangu mimi, zile watu weupe na mimi.
Ungetaka anytime mzee wangu ukipindua.
Muda wote wewe nashindwa nini yani? Kusah namshindwa nini? Yaani unavyomuona Kusah mimi yani namshindwaje yani?
Unamtoa kweli kwenye mikono ya anti.
Sasa nitamshindwaje yani? Nashindwa nini cha ajabu yani? Nitashindwa nini yani? Ni mwanangu tu yani, as mwanangu tu yani tunaheshimiana hivyo, lakini ningeweza kumtoa kokote ambao mpo.
Watu wanasema kwamba anti alikuwa anapata shida sana na zile photoshoot zilizokuwa mnazipost post na vitu vingine kama hivyo, na zime make headline sana hapa. Hii ina ukweli gani?
Mimi sijui sana mapenzi yao, utaniuliza mimi nalala na anti kila siku. Yote haya mimi muulize Kusah. Kama mke wake labda alikuwa anaumia au alikuwa afanya nini, ni wao sasa familia. Mimi siko naye, sasa nitajuaje?
Unamnyima anti usingizi.
Kweli bwana, hamna sio kweli.
Na video yenyewe kuchelewa kwake anatajwa anti hapo.
Anti kafanyaje?
Ndio alichelewesha hiyo video kutoka.
Kanichelewesha vipi? Kwani kanispoil nini anti?
Alikuwa hataki zile picha na ambavyo
Vipi yani? Picha si tumepost kwa muda wetu, video imetoka kwa muda wetu. Yachelewesha yeye anti, atachelewesha wapi?
alikuwa hapendi aone kitu ambacho kimefanyika kwenye video.
Yeye hapendi, yeye director. Yeye ndo aliye shoot. Au yeye ndo media kubwa kwa sababu ndo fuata anti. Au yeye ni nani kwenye hii nyimbo? Yeye ni sister, atabaki kuwa sister tu.
Una mtu wake lakini hapo kwa nini uheshimu hiyo?
Sasa mtu wake mimi hainihusu. Kama mtu wake yeye ni yeye, mimi mwanangu afanya naye kazi. Yaani mapenzi yao na mimi ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi nafanya naye kazi. Kama hata yeye anahisi hivyo, mimi I don't care. Kabisa.
Unapenda majaruba yale meusi, watoto weupe huna time nao.
Waone fulani hivyo yaoe. Watu weupe sijui vile kama Pemba, mimi hapana. Mwangalie kwanza kama Mpemba Mpemba, mimi vitoto vitu vyangu. Hata jitu kubwaje huyo stili nisumbue. Sasa kusema tupigane sisi tunakunjana yule. Mimi siwezi. Mimi nataka mwanaume baba ninyanyase, yani tusumbuane sumbuane, tupigane, tukimbizane kimbizane. Mtu unamfanya hivi iko sawa. Si mimi no, mimi.
Tabia za Kusah hizo.
No, sio tabia zake. Mimi sio watu weupe, unajua siwezi. Yaani watu weupe sio nani yangu kabisa.
But aside from that, kitu kingine ambacho Amber Lulu ametueleza leo kwenye Refresh, of course mwanzoni tulimfahamu kama Video Vixen. Ametokea kwenye video za wasanii tofauti tofauti hapa nchini, lakini later on akaachana masuala ya Video Vixen, akasimama kama msanii ambaye ndo kitu ambacho kinampatia ugali, we believe so hadi sasa hivi. Lakini kumbe kuna kitu kingine tofauti bwana ambacho Amber anakitegemea ukiachana na muziki, and I can't talk more, tumsikilize kwenye Refresh.
Tuendelee tu kusapotiana kama hivyo. Wengine tunategemea tu. Siku. Kwa likitoka tena mjini ule jambo. Kwa hiyo tuendelee kutusupport. Kuna kukonda, unajua kuna kuisha. Mimi kisha ndo la dedi kabisa. Sababu sina cha kufanya mjini, sina jambo. Kwa hiyo tuwazidi kulisupport goma kama hilo wanalo, sisi tukusapotiana.
Unatuchanganya.
Na yenyewe linaongeza kitu fulani hivi. Na nachanganya nini? Ningekuwa flat hapa sasa hivi watu wangeangalia ni sura sina, wangeangalia kitu gani?
Unaimba wewe mama,
Naimba lakini kuna vitu extra lazima kuongeza. Kuna wangapi wanaimba? Hebu mimi naimba. Lakini kuna watu wanaimba hapa, baba akiimba sauti tutamtafuta yuko wapi? Lakini sisi tuna vitu extra. Lazima nioneshe bwana, wewe tuko wachache tu ambao tunaweza kujitoa. Sasa ukiniambia sasa hivi mimi niimbe, mimi naimba kuliko Ruby.
Nianze kusimama hivyo nani ananielewa? Mimi lazima nichezeshe vitu vyangu, tuamshane akili, tuchanganyane akili, ngoma ziende duniani. Kuna mtu kisha sasa hivi itaeleweka. Jaribu kiimba na mimi nikiimba hapa tutakimbia.
Unasema?
Hujanisikia.
BASATA akilipiga marufuku waje.
He, walipiga marufuku kwa matusi. Matusi.
Ndio naolingia ile.
Ndio nalo lingie mwenzangu na ninalo watu wanachoma hadi sindano. Mimi ninalo automatically. Kwa nini sililingie? Kwa nini sijitambie nalo? Wakati ninalo na automatically, yani lipo tu OG.
Silaha yetu ya ushindi.
Kabisa du, hebu naangalia vizuri. Alafu nimekuvalia tu nani? Yani tuko vizuri. Likisha hili na dedi kabisa. Misiba jamani, apelekwe Mbeya, hamna jeneza. Mbona nitambe nalo sasa hivi? Tatamba nalo lini wapi?
Na wanasema limekuokoa sana kipindi cha corona ile.
Limeniokoaje?
Wakati watu hawana show, hawana nini, wewe unaishi hapa mjini.
Of course, unaona vibunda hivyo viposta hujaviona. Niko vizuri jamani, tafute. Lakini una pia una akili. Maana mwanamke bila kuona una akili na uteseka ni weka ni vizuri. Sasa kuona akili pia.
Sitaki kufika mbali, lakini umependeza sana. Hii nini hapa?
Iko wapi? Vitu vya Kiswahili hivyo vya walete.
Vinaitwa
Chandu cha chandu. Watu wa Kiswahili wanaelewa mambo ya chachandu du. Hivi vinaitwa vya amsha. Amsha genge. Hujasikia amsha genge? Hii ndo amsha genge. Kijiji kiamke. Walete ndo mambo kama haya. Mwanamke wa Kiswahili ukiona shanga naelewa, hata mwanaume wa Kiswahili shanga anazijua kazi yake. Mambo ya kusasambua.
umenishinda tabia.
Kwani kushinda vitu vya kawaida hivi? Watu wanaelewa.
Huyo ndo Amber Lulu. Okay. Ila hebu tueleze kitu kingine. Kuna kipindi hapa katikati tuligundua kwamba wewe pamoja na Gigy hamkuwa katika maelewano mazuri. It's like mna beef kati yenu, mnabishana. You've been on and off so many times kama marafiki, mnakuwa kama hamuelewani, mara mko sawa, mara mko sawa, si yenyewe mnatuvuruga tuelewi. And mmetuvuruga zaidi baada ya kuona kwenye video quarantine kipande cha Queen Darleen mkiwa pamoja katika ile scene. Swali ni kwamba are you guys back together kama marafiki au mmefanya tu ile kwa ajili ya kazi?
Yaani mimi sipendi kuongelea vitu vingine. Yaani ile ilikuwa ni kazi. Ni kazi tumekutana na hi hi fresh ni kawaida. Kwa hiyo sijui kwa ukaribu, hata tukiwa ukaribu sio ukaribu wetu kwa nini? Yaani kwa sababu ipi? Kama ukaribu utakuwepo utahitajika labda sababu kila mtu hivi ana kazi zake. Yaani msanii mimi ni msanii. Kama ukaribu utatuletea kwenye kazi tutakuwa karibu. Hatuna ule ukaribu wa kizamani tena. Tuwe hivi tunagandana kwa ajili gani? Kila mtu ana majukumu, kila mtu ana stress zake za maisha. Mwisho wa siku ndio tunaanza kugombana sababu kila mtu ana vitu vyake ambavyo yeye anavifikiria yeye. Kwa hiyo kazi imetukutanisha, tumefanya kazi.
Ile swala moja la kuwekwa pamoja na Gigy kama ulikuwa ulitaki hivi. Unaona kama Gigy anataka kutembelea upepo wako hivi.
Hapana, mimi sijaona hivyo. Mimi kwanza nimefanya kitu changu fresh fresh, nimesema watu walikuwa wanaona hivyo, lakini mimi ni mia mkulu na huwaga natuliaga. Pengine mtu yule kutulia anaona kama anavimba. Mimi ndo nilivyo yani. Kuongea naweza kuongea lakini mpaka nikutane na mood. Kwa naweza nikaongea muda fulani siongee, mimi cool tu yani fresh. Alafu mimi sina si mambo sijui ya beef nini, sijui vitu vya nini. Kila mtu ana upepo wake, kila mtu ana maisha yake, kila mtu anatafuta ugali kwa muda wake yeye. Kwa hiyo itakapotokea kazi na nani tutafanya sababu kila mtu anatafuta la kwake. Sijui yeye sio kusema eti mimi ni mind yeye sio media. Yeye sio mtu, sio Instagram sio ya kwake. Yeye ana maisha yake. Yeye sio kusema nisipofanya hivi yeye atakuwa sijui kikwazo. Hajawahi kuwa kikwazo katika muziki wangu au katika maisha yangu. Kwa nini sasa ni mind au ni kisa nini? Sababu kila mtu ana vidude vyake ambavyo yatafanya vitamuongezea mchongo na mambo yake. Sawa yani mimi siwezi ku hate for nothing.
Lakini nasikia yeye anakurushia sana madongo na kitu ambacho hakipendi.
I'm good, najiamini ujue. Sina sababu. I play my own part. Kwa hiyo najiamini. Kwa sina sababu eti wewe unitukana mimi nikutukana, sasa kwa nini nikurudishie? Kuna unajua mtu mpaka anapokuharass, anapokufanya kuna kitu unamzidi au kuna kitu yani kuna kitu kinamsumbua. Mimi hakuna kitu kinanisumbua. That's why unaonaga sina hata mpango, sijui hata atukane nini. Yani sina huo mpango na kujibishana utoto. Watu hatuna hela, hatuna maisha, kuna tusumbua, show tupate, tuanze kuhangaika kumtukana mtu muda huo upo kweli. Na kutukana hapo mdomo unaninuka, hata hela maji sina. Inanisaidia nini? Ai, sinaga mpango na hivyo vitu.